Katika anga la sanaa ya Tanzania kuna majina mengi yaliyopamba television zetu kwa ucheshi, machozi na ujumbe wenye kugusa mioyo. Hata hivyo, kuna mmoja ambaye sauti yake, tabasamu lake na uhalisia wa uigizaji wake vimebaki kwenye mioyo ya watazamaji kwa miongo kadhaa. Na huyu ni Pili Athumani Rwei, wengine wengi tukimfahamu kwa jina la Mama Nyamayo. Ilikuwa majira ya saa 2 za asubuhi Jumapili ya Juni 3, 1973 jijini Dar es Salaam kwenye hospitali ya Ocean Road. Dunia ikampokea malkia wa uhalisia katika sanaa. Ni mtoto wa pili kati ya watoto 9 wa marehemu mzee Athumani Shamte Rwei na Bi Asha Saleh Muhela. Na safari yake ya elimu ikaanza mwaka 1981 kwenye shule ya msingi Makurumla. Baada ya baba yake kustaafu kazi ya uuguzi, familia yake ikahamia Kibiti mkoani Pwani. Huko Pili alihitimu elimu ya msingi kwenye shule ya Nyama Konge, na huo ulikuwa ni mwaka 1987. Hata hivyo, changamoto za kimaisha zikamnyima fursa ya kuendelea na sekondari, lakini hazikufuta kabisa ndoto zake. Mwaka 1990 akaolewa na kubarikiwa watoto wawili, wakapewa majina ya Abubakar Suleiman na Husna Suleiman. Pamoja na uzazi, bado akabaki kwenye ndoto zake za kuwa msanii. Mwaka 2000 akachukua hatua ya kwanza katika ndoto hiyo na kujiunga na Mtitu Art Group, kikundi cha sanaa kilichokuwa kikiongozwa na wasanii wengine Kido Toma na William Mtitu. Baadaye kikundi hiki kikabadili jina na kuwa Nyepenu Art Group, ambapo huko alikutana na wasanii kama Joti na Boka. Hapa alijifunza uigizaji wa jukwaani na kwenye television, ingawa michezo yao haikuwahi kurushwa hewani. Lakini moyo wake haukukata tamaa. Mwishoni mwa mwaka huo akabisha hodi Kaole Sanaa Group chini ya uongozi wa marehemu Mzee Kipara. Jaribio la kwanza likagonga mwamba, alishindwa katika usaili. Hata hivyo, baada ya miezi miwili akarudi tena, mara hii akisaidiwa na Abdallah Said Mkumbila, huyu ni Muhogo Mchungu. Akapewa nafasi nyingine ya majaribio na akaonyesha kipaji chake ipasavyo. Hatimaye akapokewa rasmi katika kundi hilo. Akiwa Kaole akapata nafasi ya kuigiza katika igizo maarufu likaitwa Fukuto. Pili Rwei alicheza kama mke mkubwa wa Muhogo Mchungu, huku mke mdogo akiwa Bistar. Watoto wao wakiitwa Nyama Yao na Kibakuli. Na hapa ndipo jina Mama Yao likapata kasi, na tangu siku hiyo likawa sehemu ya historia ya sanaa ya Tanzania na maisha yake binafsi. Kupitia Fukuto na michezo mingine kama Radi, Zizimo na Tufani, Mama Nyamayo akakonga nyoyo za watazamaji kwa uhalisia wake, ukakamavu na ucheshi wa asili kwenye sura yake. Hakuwa tu mwigizaji, bali pia kioo cha familia, mfano wa mwanamke jasiri na mama mwenye busara katika kila sura anayocheza. Akiwa Kaole akajenga urafiki mkubwa na Bistar, na pamoja wakajiunga kwenye Tandale Modern Theatre, kikundi cha muziki wa taarab kilichotikisa jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani. Waliimba, wakacheka na wakafurahi pamoja. Mara nyingi walitumia nyimbo zao kuendeleza uhasimu wa kisanii uliowavutia wengi, wakiwa mke mkubwa na mdogo. Baada ya miaka kadha, Mama Nyamayo akaacha muziki wa taarab baada ya mabadiliko ya muziki huo kuingia kwenye teknolojia mpya, akiamua kuendelea sasa na safari ya maigizo. Ilipofika mwaka 2008 akaamua kuwa msanii huru, uamuzi uliomfungulia milango ya fursa. Filamu yake ya kwanza huko ikawa ni Soka la Bongo chini ya Sultan Tamba, ikamjengea heshima kubwa, na baada ya hapo akaigiza tena filamu kama My Chocolate, Witch Doctor, Nesi Selina, Big Surprise, Mkwe na nyingine nyingi.
Lakini pia aling'ara katika tamthilia maarufu kama Ndoano, Panguso, Hatia na Mtaa wa Kaza Moyo. Mwaka 2012 Mama Nyamayao alizalisha filamu yake binafsi akaipa jina la God is Perfect. Filamu hii mwenyewe anasema ni kielelezo cha maisha yake halisi pamoja na familia yake, changamoto, imani na mapambano ya kila siku, ingawa bado haijawahi kutolewa rasmi sokoni. Anaamini siku moja itakuwa nguzo ya mafanikio mapya. Mbali na sanaa, Mama Nyamayao anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Anapenda sana muziki wa taarab, kutazama filamu na tamthilia za ndani na nje ya nchi, na ni shabiki mkubwa wa soka na timu yake ni Yanga ya Jangwani, Dar es Salaam. Hii leo Pili ni bibi mwenye wajukuu wawili, Hamis na Sharifa. Lakini pia yeye mwenyewe ni alama ya uthubutu, mfano wa mwanamke anayepigania ndoto zake bila hofu. Kutoka katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam hadi kwenye television za mamilioni ya Watanzania, Mama Nyamayao amethibitisha kuwa sanaa si tu kwamba ni burudani, lakini pia ni urithi wa moyo, ni sauti ya kizazi, roho ya mwanamke jasiri. Na huyo ndiye Mama Nyamayao, mwanamke wa jukwaa, mama wa maigizo na taa inayowasha nuru ya sanaa ya Tanzania. Katika kila sura anayocheza, Mama Nyamayao alileta uhalisia, akifundisha kuwa maisha ni kama maigizo, yana furaha, machozi na matumaini, vyote kwa pamoja. Kwa kizazi kipya cha wasanii, Mama Nyamayao ni somo la ujasiri, mfano wa kuwa ndoto zikilindwa kwa imani hazifi na zitaishi milele.